Hey, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles na hii ni DS Dozen Selection. Instagram, YouTube ni Dozen Selection, na hii ni Get to Know, story zote ambazo zinakuwa zimemake headline, basi hapa ndo mahala pake, na niko tayari kudrop na story kuhusiana na RosaRee, moja kati ya female rappers kutoka Bongo Tanzania ambaye anafanya poa sana kwa upande wake, au sio? Last time RosaRee alifungiwa kuto kufanya shughuli zozote za muziki kwa muda wa miezi 6 hivi. Hii ni kutokana na kazi ambayo aliiachia, wimbo wake ambao alifanya na Timmy Tdat, ngoma inaitwa Vitamin U, ambapo video yake haikuwa nzuri sana. Scene ambazo zilikuwa zinaonekana mle ndani zilikuwa sio rafiki sana kwa watazamaji. Umeona, zilikuwa ni scene ambazo wanatakiwa waangalie watu wazima wazima hivi, lakini sio kwa watu wote. Umeona video ambayo ilikuwa inaonyesha asilimia kubwa ya miili yao, yani wakiwa watupu, yani hawana nguo. Kwa hiyo BASATA wakaona wafanye yao, wakamfungia RosaRee. So kupitia Instagram bwana, leo RosaRee ameposti picha akiwa na mwanaume amepakatwa, picha hiyo hapo, na kuweka caption ambayo inasema hivi: nasikia sasa hivi mnakula zile maua za Valentine's Day, ambapo tunajua Valentine's Day ilikuwa ni wiki iliyopita na watu wengi walipokea zawadi kutoka kwa wapenzi wao, umeona, na zawadi nyingi zinakuwaga ni maua maua. So RosaRee akasema kwamba nasikia sasa hivi mnakula zile maua za Valentine's Day, niambie umegundua wewe ni mpenzi gani? Mshirikishi, msaidizi, mtazamaji, mpeana bure, mbebaji, mbebwaji, wewe ni mpenzi gani? Hebu comment hapo chini. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Sasa kutokana na picha ambayo ameiweka, ni kama vile anawachokoza hivi BASATA, yani kama vile anawashtua kwamba bana na mimi nipo. Umeona, ni picha fulani hivi kama ya kiutata utata hivi kama unavyoona hapo, na tumeshazoea RosaRee kwenye video zake, nguo zake ambazo anakuwa anatupia, scene ambazo zinakuwa zinaonekana kwenye videos, maneno ambayo anakuwa anayatumia kwenye mashairi yake na nini, ni vitu fulani hivi ambavyo mtu akisikiliza anaweza kusema huyu binti hivi ana wazazi kweli. Umeona? Kwa hiyo ni kitu kama yuko hapo kupitia Instagram page yake amepost hivyo, na watu wameanza kujiuliza kwamba ina maana ile adhabu ambayo alipewa haikuwa kubwa sana mpaka ameamua kufanya kitu kama hiki, au iko vipi? Kwa picha ambayo unaiona hapo, je, ni sawa kwa RosaRee kuiposti? Haina shida yoyote, haiwezi kumletea shida kwa BASATA ama kwa watu ambao wanafuatilia muziki ama vitu ambavyo anakuwa anavifanya, au sio? Hii ni Get to Know, stories zote ambazo zinakuwa zimemake headline, basi hapa ndo mahala pake. Instagram na YouTube tunatumia Dozen Selection. Mimi naitwa Jackie Charles na hii ni Get to Know.